Fufue makaburi.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Okay, poa. Freddy, kwenye career ya mziki wewe una future gani kuhusiana na mziki wako?
Bro, unajua kwenye maisha tu uhalisia ni kwamba kila mwanadamu anakuwa na malengo kwenye kitu ambacho anakifanya and ukiwa ni mtu ambaye hauna malengo na kitu unachokifanya ama unaishi tu bila malengo, huwezi yani utakuwa sasa unaishi hujielewi sasa wewe ni nani, unataka nini kwenye maisha yako. And nafikiri mimi na yani na future yangu ni kubwa sana, ni kubwa sana, nikiangalia ni kubwa sana. Siwezi nikataja, lakini ni kubwa sana, lakini nafikiri kutokana na malengo ambayo mimi nimejiwekea, Mwenyezi Mungu naye akinibariki, nafikiri hapo mbele nitakuja kuwa ni mtu ambaye watu wataona mafanikio na mabadiliko pia. Unaona kwenye maisha, fata kile ambacho unataka. Unaona? Fanya kile ambacho unataka kweli. Kama unahisi hichi ni kitu kizuri ukifanya, fanya tu. Unajua, sasa niseme hata na wazazi wetu sometime, unajua kweli tunaweza tukafata sometime wazazi wao wanaacha watoto huru kwa sababu sio kwamba kile ambacho wewe mzazi unataka mtoto akifanya ndo atafanikisha. Hapana. Unaona, sometimes mtoto akisema kwamba mimi nataka kufanya kitu fulani, mwachie tu kwanza afanye hivyo kwanza, kwa sababu nafikiri kile ambacho anakiamini yeye akiendelea kukifanya atakuwa na nguvu ya kukipushi, na ukimsapoti pia ataendelea kupushi zaidi na mafanikio yatakuja kuonekana. Sio lazima tu kwamba kwa sababu wewe ni mzazi ndo mtoto afate kile ambacho wewe unataka yeye afanye. Hapana. Sometimes anaweza akafanya vitu ambavyo ni vya kwake ambavyo anahisi kwake ni sahihi na akafanikisha pia. Unaona, kwa hivyo sometime ningeomba tu wazazi sometime tuache watoto huru wafanye kwanza vile ambavyo wanahisi kwanza. Yeah, mzazi kama mzazi simama tu kwenye sehemu yake as long as hafanyi kitu kibaya ambacho hakitaleta madhara, lakini ukiona amesimama kwenye kitu ambacho hakitamletea madhara, simama hapo hapo. And nafikiri ukimsapoti unaweza ukaleta mafanikio mazuri zaidi.
Okay, poa. Nafikiri wasanii wengi wakubwa unawaangaliaga na unawafuatiliaga. Labda kuna msanii gani ambaye unapendaga eti nikija kufanikisha maisha yangu au nikifanikiwa kupitia mziki wangu nije kuwa kama msanii fulani?
Oh, wasanii ni wengi sana bro, wasanii ni wengi sana na mimi nafuatilia wasanii wengi sana na najifunza vitu vingi kupitia wao, wale ambao wamefanikiwa. Sio rahisi kutaja kwamba ni huyu kwa sababu ni wengi sana, lakini mimi naamini ipo siku nami nitakuja kuwa kama wale walionitangulia. Yes.
Okay, poa. Una mpenzi au una mpenzi?
Eh?
Una mpenzi au una mpenzi?
Mpenzi.
Girlfriend.
Eh? Hivi kuna uwezekano wa kuweka hilo swali mtu jibu niko katikati?
Hapana, hapana. Inatakiwa useme yes or no.
Sasa kama niliachanaga naye nataka nimlete.
Usiongee hivyo bana. Kama hujamrudia wala mjarudiana useme no.
Kama ndio nafukuzia fukuzia hivi.
Useme hauna.
Sasa kama nafukuzia fukuzia hivi.
Kama unafukuzia useme hauna.
Yeah. Hata tuiweke hivi. Kama nafukuzia fukuzia hivi. Unaona eh? Kama nafukuzia fukuzia.
Bana, lakini ujue ataiona hii interview. Alafu akija kukuuliza kwa nini umenikana, itakuwa
Sio tu kukaana, sio tu kukaana. Kama yupo kweli. Eh?
au una wengi Fred, una wengi.
Vijana
Hapana, una wanawake wengi.
mambo unajua kuna vitu unaweza kuwa unafukuzia fukuzia, kuna wengine unatamani tamani sana vitu. Pisi ni nyingi mzee. Of course bana, tulikuwa tunaingia tunatoka, tunaingia tunatoka. Sasa hivi sieleweki.
Kuoa lini sasa?
Eh? Okay.
Kuoa lini? Kesho unaoa?
Kuoa bana bado najipanga sana. Bado najipanga eh. Kuoa.
Gani ndio utaoa?
Kuoa ikitokea Ikitokea si ndio nikimpata sasa, si ndio naweza kupanga future sasa.
Mtu anakutana kwanza anapanga vitu. Unajua uko unafanya mziki lakini umeshapanga mikakati yako ya mziki, mimi nataka nikifikia hivi nikuwe hivi na hivi na hivi na hivi.
Sasa ndo hapo sasa nikwambia tunaingia tunatoka, bado tunadanganya, tuko kwenye eji za vijana. Unaingia unatoka, unaingia unatoka. Kwa hiyo tukinyosha mstari vizuri hivi, mambo fresh tu. Hata mwezi ujao mwakani fresh tu.
Okay, poa. Freddy, ushawahi kukataliwa na wanawake wangapi?
Wengi sana tu.
Kukataliwa. Kisa nini?
Asikia, sikia nikwambie. Kawaida mwanaume tunakata, yani kukataliwa ni kawaida, unaona? Yaani sisi kuingia hapa unatupa jiwe hapa, unatupa jiwe hapa ni kawaida. Sasa inategemea atalipokea nani. Unaona? Unaona sasa, kwa hivyo huwezi ukaniambia kwamba wewe ni mwanaume afu hujawahi kukataliwa. Sasa wewe utakuwa hujawahi kutongoza, unaona vitu kama hivyo. So kukataliwa ni kawaida. So nishakataliwa sana tu.
Na unaliaga.
Eh?
Unaliaga ukataliwa.
Kwetu sisi sasa, sisi wanaume ni kawaida. Sasa sisi wanaume, unajua sisi wanaume sisi ni kawaida. Unajua ni kwamba sisi wanaume sisi tunakuwa tunaenda tunawatongoza wanawake, right? Tunawatongoza sometime, unajua mapenzi yanakuwa yanakuja tu. Unaweza ukamwona mtu from nowhere ukamfuata ukamwambia moja mbili tatu nini na nini. Sio kwamba eti ndio umempenda kivile, lakini hayo mambo mengine yanaanza kuja sasa baadaye. Sasa baada ya mkishaanza kuongea nini na nini, utakuta mapenzi yanaenda na yanaendelea na vitu kama hivyo nini na nini. Kwa hivyo kiufupi ni kwamba mwanaume ukienda kumtongoza mwanamke, mapenzi yani unakuwa na zile nguvu sana, unaona, kwa kumpata nini vitu kama hivyo. Lakini sasa mkishaingia sasa kwenye mapenzi akakuelewa mwanamke, love inakuwa inapanda sana, unaona, inapanda sana. Kwa hivyo si tukienda kuwatongoza mapenzi yanaanza kuja sasa baadaye sasa. Kwa hivyo ukikataliwa utapiga moyo konde, unavua shati, unaenda unakimbia, unatafuta mwingine.
Okay, poa. Kwako wewe labda ushawahi kukataa wanawake wangapi?
Eh?
Ushawahi kukataa wanawake wangapi wewe? Kuwaacha yani.
Kuwaacha wanawake. Hizo hizo swali zako babu.
Tunataka kujua lakini
Kuwaacha wanawake. Nitalifikiria hilo swali wa. Kuwaacha wanawake. Uko serious kabisa?
kuwakataa, yani kuwakataa, unatongoza mwanamke unamuacha au unamkataa unamwambia mimi sikutaki tena, mimi na wewe basi. Ni wanawake wangapi?
Sasa nini nijibu hilo swali kwa niaba ya
Ya watu wote siwajue.
mtu mwingine ambaye aliwahi kuniambiaga hivi. Kuna mtu aliwahi kuniambiaga kwamba yeye wana aliwahi kutongoza demu akamu kuacha sijui wanne watano. Nikasema eshi bana. Sasa unani unaniuliza mimi yani?
Nakuuliza wewe sasa.
Mimi nishawahi kuacha wangapi?
Ni wengi mpaka unafikiria lakini
Kufikiria. So unajua kuna swali lingine nakuwa najibiwa na swali.
mimi sitaki kuulizwa. Mimi nataka kujibiwa.
Unajibu ambao inajibiwa na maelezo.
Hii nataka tu niambie tu ni wanawake kadhaa. Kama ni 100 useme tu 100.
Kukataa.
Kama ni
Hapana, sijawahi kukataa mwanamke.
Kwa hiyo ukitongoza mwanamke fresh mnaishi mpaka ya kukataa. Ukitongoza mwanamke fresh mpaka ya kukataa ndio mnaachana.
Sio mpaka unajua kuna vitu vingine vinatokeaga tu yani. Vinatokeaga, sio kwamba eti unajua kuna issue zingine. Yaani sio eti kwamba unajua kuna watu mnaweza kuwa mnapenda lakini wanatokea vitu vingine vinatokea vinawatenganisha. Sio kwamba eti labda nyinyi mlikuwa mnapenda kutengana vitu kama hivyo, lakini sometimes vinatokeaga tu. Kwa hivyo mimi niseme kwangu
10. Kama 10.
Hiyo unayoifikiria wewe sasa.
Mimi si chochote bana, mimi nimeongea tu. Tunataka utamke mwenyewe.
Si tu nani hiyo?
Chukua hii.
Ah, brother. Isha hiyo.
Oya, kwa hiyo umekataa kutuambia, lakini mashabiki zako wanapenda wasikie hilo swali, hilo jibu lako.
Wajibu siku nyingine. Sijui nimesahau.
Hadi uende uhesabu.
Nitaenda kuhesabu. Ya, nitaenda, acha tufanye hivyo, nitaenda kuhesabu. Nitaenda kuhesabu. Nitaenda niangalie angalie matesti kule, ya nifufue fufue makaburi. Nitakwambia sasa ndo naanza kuhesabu sasa. Lakini sidhani kama yupo. Yeah.
Credible.
Sidhani kama yupo babu.
Haya basi poa bana, sisi tunashukuru sana kwa hilo, lakini pia tukukaribishe kwa ujio wako. Unasema kwamba unataka kuja kuliamsha sasa game, unataka urudi rasmi Fredi kama Fredi kuwa unatutolea back to back. Na nafikiri tumepiga mastori mengi sana na Fredi hapa, tuko kwenye kipindi kipya kabisa ambacho kinaitwa Popote Kambi. Tumemkuta kama hapa vile alikuwa na chili, tukaona wacha tuishi naye, tukapiga naye story nyingi sana. Lakini Fredi, kabla hatujakuacha brother, tungeomba tujue sasa ujio wako ni upi, uongee na mashabiki zako, uambie utakavyokuja, wakupokeeje, wawe na utayari gani kuhusiana na kazi zako.
Kwanza kabisa nishukuru kwa kunivamia and then it's a chance. Yani ni unaona eh? Ni bahati unajua mtu kozako niko unaona niko home hapa eh. Nilikuwa nipo zangu tu, mimi niseme tu kwanza nashukuru sana and watu endeleeni kusubscribe Moses Public TV. Unaona, all the way from Des Moines, Iowa, and now tunarudi kabisa. Unaona wasanii tunarudi, TV na ndo ya moto, unaona eh? Number one. Hata tujisifu kama yule msanii wa Tanzania nani yule msanii nani Harmonize, kama Harmonize, hata tuanze kujisifu sisi wenyewe number one eh. Kwa hivyo mimi niseme nakuja na kuna nyimbo yangu ambayo inakuja inaitwa Nafasi, ni story moja nzuri sana hivi. Nikipata nafasi nzuri ya kuelezea, nitawaelezea na mtaenjoy sana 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 tu. So nafikiri wiki ijayo au wiki inayofuata, I mean wiki baada ya wiki ijayo naweza nikaachia kazi. Kwa hiyo kuweni tu tayari subscribe kwenye YouTube channel yangu is Freddy Boy Official and nitashukuru sana na nahitaji support yenu pia. Yes.
Okay, poa bana, sisi tuseme tu tunashukuru sana na tukuachie muda wako uzidi kurelax. Tunaona jua ni kali sana, joto kama hivyo. Lakini pia ndugu mtazamaji, kumbuka kuwa hii ni Moz Public TV. Tungekuomba usubscribe, ulike, ucomment na kushare, na pia kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tunatumia tu jina moja ambalo ni Moz Public TV. Tupo Instagram, tupo Facebook, tupo TikTok. Ukienda huko utatupata vizuri, lakini pia unaweza ukanifollow kwenye mtandao wangu wa kijamii mimi kama mtangazaji ambaye anaitwa Moses_King. Mwishoni kule kuna namba 4, utakwenda kunifollow pale, utakuwa umetisha kinoma noma. Na hii ni Moz Public TV and see you next time.